Basi baada ya kuzungumza hayo, kwa heshima na taadhima, sasa namkaribisha jemedari kamanda wetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Liwale Mheshimiwa Judith Nguli ili aweze kuendesha itifaki ya mwenge na kisha Kilwa mkabidhiwe mwenge. Mwenge wa Uhuru oye!
Kilwa oye! Liwale oye! Waheshimiwa wabunge mlioko hapa, mwenyekiti wa halmashauri, ndugu wakurugenzi watendaji, waheshimiwa madiwani wote, wakuu wa idara na vitengo wote, wakuu wa taasisi za umma, watumishi wote wa umma, wananchi, asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge oye! Mwenge mwaka wa 2022 oye! Kilwa oye! Shangilieni tu, niulizeni alionikuta Liwale. Acheni mbwembwe, kweni wapole. Mimi nilikuwa hivyo hivyo, kilichotokea sikuamini. Sasa tulieni. Mwenge oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na afya. Aidha nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha wewe binafsi na watumishi wa wilaya yako kuamka salama tayari kwa kupokea Mwenge wa Uhuru 2022. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022 uliingia wilaya ya Liwale tarehe 29 Aprili 2022 ukitokea katika wilaya ya Nachingwea ambako nilikabidhiwa na Mheshimiwa Shaibu Ndemanga, kaimu mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nitumie fursa hii kumshukuru sana kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022 ndugu Sahiri Nyanzabara Giraruma na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wote kwa ushirikiano mkubwa walionipa kuanzia jana wakati napokea Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2022 hadi wakati tunaondoka kuja hapa kwa makabidhiano. Nataka nikuhakikishie ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kuwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, katika wilaya ya Liwale Mwenge wa Uhuru ulitembelea jumla ya miradi 6, ambapo kati ya miradi hiyo miwili ilikuwa ya uzinduzi, mradi mmoja ni kuweka jiwe la msingi na miradi mitatu ilikuwa ni ya kuona. Thamani ya miradi yote ilikuwa ni ya shilingi bilioni 1 na milioni 122 laki 761 elfu na 48.79, ambapo kati ya hizo serikali kuu imechangia shilingi bilioni 1 na 51 milioni 464 elfu 222.79. Halmashauri ilichangia 65,071,826 na mchango wa jamii ni shilingi milioni 6 laki 225. Mwenge wa Uhuru umekimbizwa kwa umbali wa kilomita 355. Ndiyo wilaya pekee katika mkoa wa Lindi kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa umbali mrefu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, katika miradi hiyo mradi mmoja ulikataliwa ambao ni uzinduzi wa madarasa matatu ya Uviko 19. Aidha, kulikuwa na shughuli mbalimbali zikiwemo za mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, malaria, vita dhidi ya dawa ya kulevya na maendeleo ya lishe katika wilaya yetu. Pia kulikuwa na uchangiaji wa damu jumla ya lita 48. Watu waliopima walibainika kuwa na virusi vya ukimwi walikuwa ni wawili. Lakini pia katika uchangiaji huo wa damu utasaidia kuokoa maisha ya watu mbalimbali watakaofikishwa katika hospitali ya wilaya kwa matibabu ambao wanakosa damu. Lakini pia walipima malaria watu 450 ambao watu 450. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nitumie fursa hii sana kuwashukuru viongozi hawa wa kitaifa wakiongozwa na ndugu Sahiri Nyanzabara Giraruma, wamenipa ushirikiano wa kutosha.
Na mimi nikuhakikishie ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kuwa mradi ule wa vyumba vya madarasa tutakwenda kukaa na kamati ya usalama kuona namna tutakavyochukulia hatua, lakini pia kutekeleza yale maagizo ambayo uliyatoa. Tutakwenda kuyasimamia kikamilifu na kufuatilia na kuhakikisha kuwa unakamilika na kurudi katika ubora wake kama thamani ya fedha inavyoonekana.
Wakati naanza kupokea mtego nilikuwa na kilo 110. Sasa hivi nina kilo 65. Kwa jinsi ndugu zangu mnavyowaona, lishe inapimwa kwa kukimbia, sio kwa kutembeza. Mwenge wa Uhuru hautembezwi. Kwa hiyo kama umevaa skuna sijui kokoko, jipange. Jipange. Hodi Kilwa. Kilwa oye! Kilwa safi! Hodi Kilwa. Asante sana mkuu. Nashukuru sana, Mungu akubariki.
Mwenge wa Uhuru safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Liwale, viongozi wote mliopo hapa, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna maneno, kikubwa ni kwamba tunashukuru kwa mashirikiano makubwa ambayo mlionyesha kwetu. Hatuna budi kuwashukuru kwa hilo kubwa. Mwenyezi Mungu awabariki, mrudi Liwale salama, panapo uhai inshallah mwakani ama siku nyingine tutaonana tena. Liwale tulikuwa na dada na imani Kilwa pia tutakuwa na dada. Akina dada oye! Kilwa Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Hodi Kilwa.
Asante sana. Naomba niwalete waleta ndugu Rodrick Romwamu Ndiamukama, huyu anatokea Njombe.
Liwale Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Kwaherini Liwale. Hodi Kilwa. Mko tayari? Kweli? Kwa muonekano huo, dalili ya mvua, tukutane mbele ya safari.
Mmejipanga? Hodi Kilwa. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Unamuona huyo mdada huyu, mwangalie vizuri kutoka juu hadi chini. Amewalaza watu na viatu Liwale huyu.
Mashine huyu.
Na kueleza ukweli, naona mmekaa kimya.
Tumejipanga Kilwa tuko vizuri.
Usije kusema
Muungano oye! Dr. Mwinyi oye! Kweli Liwale.
Kweli ya kuonana.
vijana mkakamavu kabisa.
Huyo injinia huyo Kilwa.
Mambo ya BOQ tu hapo.
Huyo injinia huyo Kilwa.
Naenda wakasimamisha mwenge hapo.
Hamna mchezo.
Hapo ni BOQ tu.
Huyo injinia huyo Kilwa. Afadhali Kilwa mtulie hivyo hivyo.
Haji Balozi hapo. Umemaliza?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba sasa nimlete ndugu Emmanuel Ndege Chacha.
Hiyo mashine nyingine hiyo.
Chacha mra. Hakuna shida.
Hiyo mashine nyingine hiyo.
Hapa kazi kazi.
Liwale Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Mwenge wa Uhuru safi!
Safi sana.
Kwa heri Liwale.
Kwa heri ya kuonana.
Kila Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi!
Safi!
Mmejipanga?
Tupo tumejipanga.
Tukutane site.
Asante, karibu sana kiongozi.
Hiyo injinia ingine, hiyo injinia ingine huyo.
Hamna shida kaka.
Mainjinia wamejaa to. Kilo.
Kama leo naleta fujo hapa.
Mafaili yote yawepo. Apepesi macho huyo. Huyo apepesi macho huyo. Huyo ananyooka huyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba sasa mwisho kabisa nimlete ndugu Tahiri Nyanzaba Rageraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022.
Liwale Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan safi.
Safi.
Ndugu zangu wana Liwale, nianza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutusafisha salama mpaka maeneo haya. Lakini cha ajabu, jana tulikuwa tuko wengi kweli hapa. Wengine wako wapi? Kilwa oye!
Hey!
Msijisahau wenzenu jana walikuwa zaidi ya jinsi mlivyo hapo. Lakini saa hizi si mnaona?
Wamechoka kiongozi.
Sasa nyinyi msije mkajiponza kwa sababu mnajiona mko wengi, alafu kesho tukakutana tuko wawili.
Tumejipanga.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Liwale, Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Liwale, Mkurugenzi, Katibu Tawala wa wilaya ya Liwale, Kamati ya Ulinzi na Usalama, Mkurugenzi wa Halmashauri, Mwenyekiti, itoshe kusema itifaki imezingatiwa na asante kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tangu
Kazi endelee.
Mheshimiwa, kwanza niwashukuru kwa mapokezi mazuri mliotupatia tulipokuwa tunaingia ndani ya halmashauri ya wilaya ya Liwale. Pia nishukuru kwa ushirikiano mliotupatia na mnaendelea kutupatia mpaka sasa. Pia niwapongeze kwa kazi nzuri ya usimamizi wa miradi. Mmeonyesha jitihada zenu ni jinsi gani mnamuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi nzuri, endeleeni kukaza buti. Viongozi kila mmoja katika nafasi yake asimamie kila alichopangiwa.
Asante.
Kila mmoja akicheza sehemu yake kwa ufasaha, natumai Liwale yetu tutaipeleka mahali tunapotaka.
Asante.
Kwa viongozi tuzingatieni hilo, tufanye kazi kwa weledi, kwa uzalendo, tuipende nchi yetu. Tanzania ni ya kwetu, haijengwi na mtu mmoja, inajengwa na Watanzania, na Watanzania wenyewe ndio sisi hapa. Kwa hiyo tuijenge nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi na wananchi wote wa Liwale, sisi tunaondoka, tunaelekea kutekeleza jukumu hili la kujenga nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika halmashauri inayofuata. Leo tunaenda Kilwa. Hivyo endeleeni kutuombea ndugu zenu tuweze kutekeleza jukumu hili na tulimalize salama. Nanyi mtakapokuwa mnarudi, Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yenu, msafiri salama, mfike salama maeneo ya kazi. Pia muendelee kukumbushana juu ya ujumbe wa mbio za Mwenge mwaka 2022 juu ya ushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti 23 mwaka 2022, mapambano dhidi ya malaria, maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, mapambano ya pamoja na uzingatiaji wa lishe bora kwa afya na uchumi imara. Ndugu zangu, mkiyatenda hayo mtakuwa mmeunga serikali mkono juu ya swala zima la maendeleo na kuhakikisha gurudumu la maendeleo linasonga mbele. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Liwale, niseme kwa heri Liwale. Mungu akipenda tutaonana wakati mwingine.
Kwa heri ya kuonana.
Asanteni sana. Kilwa Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Mwenge wa Uhuru safi!
Safi!
Mbona mmeshuka tena chini? Shida nini?
Tuko imara. Tuko imara.
Tetemela huyo. Tetemela huyo.
Ndugu zangu wana Kilwa, sisi ni vijana wema, msisikilize maneno.
Usilisi adui, msubiri nifike afu mwenyewe utapima. Kwa hiyo usisikilize kwamba oh Chacha, oh Saili, oh a a. Usisikilize. Kwa hiyo ni vijana wema, wazalendo, waadilifu, wachapakazi. Tunachoomba tukute taarifa za miradi ndani ya magari yetu, tukute taarifa za miradi maeneo ya miradi na wataalamu wakiwepo, tukute vifaa vya ukaguzi maeneo ya miradi yanayohitaji kukaguliwa ubora wake. Hivyo tunaomba ushirikiano wenu tuweze kuijenga nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, hodi Kilwa.
Karibu nyumbani.
Wenzetu wa Kilwa wale wa kwanza nimewaita mainjinia, ndio nawapa jina rahisi tu kile.
Tumekwisha uwasha mwenge,
Iko ndio chombo, iko ndio chombo, iko ndio kifaa.
tumekwisha uwasha mwenge,
Wenzetu wa Kilwa, iko ndio kifaa. Anaongoza vile vikao vya mwisho
tumekwisha uwasha mwenge.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kijana wa watu mpole, mnyenyekevu, mzalendo.
mwisho vile.
Lakini anapokuja kwenye wakati wa kazi upole pembeni. Upangi.
Na anaongoza kile kikao cha mwisho kile.
Kikao cha mwisho ndo mwenyekiti.
Ndio mwenyekiti wa kikao kile cha ukoo kile. Moto wa jioni. Alafu mnakaa kimya. Mnakaa kimya. Alafu mnasubiri maamuzi. Kazi kweli kweli.
Tulieni sasa ni wakabidhi mwenge.
Ujumbe mwenge.
Tulieni sasa ni wakabidhi mwenge, tulieni msiwe na haraka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima kubwa kabisa ndugu yangu Mheshimiwa Zainab Kawawa, naomba sasa niko tayari kukabidhi mwenge wa uhuru. Asante sana. Mwenge wa Uhuru oye!
Tumekwisha kuwasha mwenge, tumekwisha kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima, na kuweka juu ya mlima.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Zainab Kawawa, mkuu wa wilaya ya Kilwa, mimi Judith Martin Nguli, mkuu wa wilaya ya Liwale, naomba sasa nikukabidhi mwenge huu wa uhuru ukiwa unawaka, unameremeta na unang'ara kama unavyouona. Naomba sana Mwenyezi Mungu akuongoze ndugu yangu, kapate kukimbiza salama na kuutoa salama kwa niaba ya mkoa wa Lindi na kutakia kila la heri.
Mimi Zainab Rashid Mfaume Kawawa, mkuu wa wilaya ya Kilwa, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2022 kutoka kwa Mheshimiwa Judith Martin Nguli, mkuu wa wilaya ya Liwale, ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta. Nakiri pia kuwapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru Wakiongozwa na Sahiri Nyanzabara pamoja na wakimbiza mwenge na wakufunzi wa Mwenge wa Uhuru wa kitaifa wakiwa na afya njema, wanang'ara na kumeremeta. Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Kilwa utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 109.2, utazindua miradi miwili ya maendeleo, utaweka mawe ya msingi kwenye miradi mitatu ya maendeleo, utatembelea miradi miwili ya maendeleo pamoja na kuona miradi mingine ya hamasa. Miradi yote ya maendeleo ina gharama ya kiasi cha shilingi 1,902,927,454. Kati ya hizo shilingi 1,500,000,000 kutoka serikali kuu, shilingi 55,160,000 kutoka halmashauri, shilingi milioni 321 kutoka kwenye nguvu za wananchi na shilingi milioni 14 kutoka kwa wahisani. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Vijana, vijana wa Tanzania, uhuru ndio matunda, sote tulime. Mwenge ni wa vijana, vijana wa Tanzania, uhuru ndio matunda, sote tulime. Pia matunda. Mwenge ni wa vijana, vijana wa Tanzania, uhuru ndio matunda, sote tulime. Ujumbe wa Mwenge.
Msafara wako, karibu sana Kilwa. Kilwa ina amani, Kilwa ina utulivu, Kilwa imejaa bashasha.
Ngoja niliweka automatic kwa sababu asubuhi.
Pamoja na maneno na mbwembwe za wenzetu zote, sisi tuko tayari kwa maelekezo ambayo mtatupatia, tutayapokea na tutakwenda kuyafanyia kazi, kwa sababu tunaamini ujio wenu huu unakwenda kuwa jicho la tatu la kututazama wapi ambapo pengine tumekosea na wapi.
Tumejipanga, tuko vizuri.
Mwenge unakimbizwa, ndio maana unasikia wanasema mbio za mwenge, sio matembezi ya mwenge. Sasa kama mko tayari kutembeza mwenge, bwana, tukiondoka wewe baki hapa hapa, tafuta usafiri wako, rudi nyumbani. Wakimbizaji, acha tukimbize mwenge. Kilwa Mwenge wa Uhuru oye! Oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kilwa, katibu tawala wa wilaya ya Kilwa, waheshimiwa wabunge, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji, kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa madiwani, watendaji wa serikali, viongozi mbalimbali wa serikali na dini mliopo hapa, waheshimiwa sana wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndugu wananchi, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na uzima kwa kutujalia afya njema mpaka wakati huu wa sasa tukiwepo maeneo haya. Pia niwashukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, viongozi na wananchi wote wa Kilwa kwa mapokezi mazuri ya Mwenge wa Uhuru mlioyaonyesha. Pia niwashukuru kwa ushirikiano mnaoendelea kutupatia mpaka wakati huu wa sasa. Ndugu zangu wana Kilwa, Mwenge wa Uhuru mnaoona unawaka unang'ara mbele yetu ni chombo kilichoasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 ikiwa ni tunu na ishara ya kuwepo kwa taifa huru la Tanganyika. Mtakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika harakati zake za kudai uhuru alilihutubia Baraza la Kutunga Sheria la Kikoloni mwaka 1958 na akarudia maneno yale alipokuwa akihutubia Umeweka
Baraza la Umoja wa Mataifa katika kikao cha 35 akidai serikali ya madaraka akiwa ni mbunge mwakilishi kutoka taifa la Tanganyika. Alisema, na nukuu, sisi wa Tanganyika tungependa kuuwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini mahali pasipo matumaini, ulete upendo mahali penye chuki, na ulete heshima mahali palipojaa dharau. Ndugu zangu wana Kilwa, maneno hayo yenye heshima, maneno ya kifalsafa ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalitimia tarehe 9 Disemba mwaka 1961 pindi taifa la Tanganyika lilipopata uhuru. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliuwasha mwenge wa uhuru, akamkabidhi Luteni Alexander Ngwemba Nyirenda na kikosi cha vijana wenzake, wakaupeleka mwenge wa uhuru juu ya mlima Kilimanjaro pamoja na bendera ya taifa la Tanganyika. Mwenge wa uhuru oye! Oye! Makofi mazuri ya uhuru. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihutubia taifa la Tanganyika, Afrika na dunia nzima akisema, sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini mahali pasipo na matumaini, ulete upendo mahali penye chuki, na ulete heshima mahali palipojaa dharau. Ndugu zangu wana Kilwa, falsafa hii iliyoasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliendelea kuona matokeo chanya kwa Afrika na dunia nzima. Moja ya matokeo chanya hayo ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar wa mwaka 1964 uliopelekea kuzaliwa kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliyoondoa utawala wa kisultani na kurejesha heshima ya Mzanzibari. Bila kusahau Azimio la Arusha la mwaka 1967 lililosisitiza siasa ya ujamaa na kujitegemea, pamoja na ushiriki wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mapinduzi wa nchi za kusini mwa bara la Afrika. Mwenge wa Uhuru oye! Oye! Ndugu zangu wana Kilwa, Mwenge wa Uhuru ulianza kukimbizwa Tanzania mwaka 1964. Wakati huo ulikuwa unahamasisha amani, upendo, umoja, mshikamano sambamba na kudumisha au kuhamasisha maendeleo ya miradi. Hivyo ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru ukimbizwa kila mwaka. Ukimbizwa kila mwaka ukiwa umebeba ujumbe mahususi ambao serikali inakusudia wewe Mtanzania, wewe mwana Kilwa, upate ujumbe huo na ufanyie kazi kwa vitendo. Mwaka huu 2022 mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zimeambatana na ujumbe unaohusiana na sensa ya watu na makazi chini ya kauli mbiu sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabia tuyafikie maendeleo ya taifa. Sensa ya watu na makazi. Ndugu zangu wana Kilwa, sensa ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini, kuchapisha sambamba na kusambaza taarifa za kidemografia, kiuchumi na kijamii za watu na makazi yao katika nchi kwa muda maalum. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye! Lengo likiwa kutambua idadi ya ongezeko la watu kwa umri, jinsia, hali ya elimu, hali ya ajira, umiliki wa mali, hali ya uhusiano, hali ya vizazi na vifo, hali ya mahali wanapoishi sambamba na makazi yao. Ndugu zangu, mwaka huu 2022 kutakuwa kuna zoezi la sensa tarehe 23 Agosti. Na hii itakuwa ni sensa ya awamu ya sita baada ya sensa ya awamu ya kwanza kufanyika mwaka 1967 pindi Tanganyika na Zanzibar vilipoungana, na sensa ya awamu ya mwisho imefanyika mwaka 2012. Zoezi hili la sensa hufanyika likiratibiwa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa vikishirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Sheria ya Takwimu sura namba 351 kifungu cha 6A. Mwenge wa Uhuru oye! Oye! Ndugu zangu Wanakilwa, zoezi hili la sensa huzingatia utaratibu wa kuhesabu au kuchukua taarifa za watu mahali walipolala usiku wa kuamkia siku ya sensa. Na zoezi hili ni la muhimu sana, ni la muhimu sana, na ndio maana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuhamasisha tujitokeze kwa hali na mali kuhakikisha tunashiriki zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Umuhimu wa zoezi hili la sensa ya watu na makazi, inasaidia serikali katika swala zima la ukokotoaji wa pato la taifa. Inasaidia serikali katika uandaji wa bajeti. Inasaidia serikali katika kutambua idadi ya ongezeko la watu na hali zao. Pia inasaidia serikali katika uundaji wa sera na mipango ya maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu Wanakilwa, nyinyi wenyewe mtaangalia, nyinyi wenyewe mtapima. Kwa umuhimu huo wa sensa ya watu na makazi, lazima tushiriki ili kuhakikisha tunaiunga serikali mkono juu ya swala zima la maendeleo. Ndugu zangu Wanakilwa, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali inatuhamasisha tujitokeze kwa hali na mali kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi, tutoe taarifa zetu kwa usahihi kwa makarani wa sensa watakaokuwa wanakuja katika kaya zetu wakiwa wameambatana na viongozi kutoka serikali za mitaa. Wale wakuu wa kaya, hakikisheni mnakuwa na taarifa za mgeni au wageni wanaolala katika kaya zenu na kuondoka asubuhi ya siku ya sensa. Vile vile, we mkuu wa kaya ukiwa unatoka katika kaya yako, basi hakikisha anabakia mtu mzima katika kaya yako atakayetoa taarifa kwa karani wa sensa pindi atakapofika. Kuna wale ndugu zangu mtakaolazimika kusafiri siku ya sensa, hakikisheni mnatoa ushirikiano wa kutosha. Serikali imeshaandaa utaratibu mzuri mahali tunapoanzia safari zetu au mahali tutakapokuwa tunaishia safari zetu. Kwa hiyo toeni ushirikiano wa kutosha ili kwa pamoja tuweze kushiriki zoezi hilo la sensa ya watu na makazi. Bila kusahau wale ndugu zangu mnaofanya shughuli za kwa mama, wavuvi, wawindaji, watafuta madini, hakikisheni mnarudi katika kaya zenu au kambi zenu tayari kwa kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Kuna ndugu zangu msiokuwa na makazi maalum, hakikisheni mnatoa ushirikiano wa kutosha kwa makarani wa sensa, kwani taarifa zenu zitachukuliwa mahali mnapolala. Kwa hiyo pindi karani wa sensa wakija maeneo yale, toeni ushirikiano wa kutosha ili nanyi muweze kushiriki zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Ndugu zangu Wanakilwa, naondoa wasiwasi kwamba zoezi hili la sensa ya watu na makazi, zile taarifa zitakazokuwa zinachukuliwa ni siri, ni siri na zitatumika kwa madhumuni ya sensa tu na si vinginevyo. Kwa hiyo sio na wasiwasi wa kutoa taarifa kulingana na maswali utakayokuwa unaulizwa na karani wa sensa. Toa taarifa uisaidie serikali katika kutengeneza miundombinu na kukuletea maendeleo. Na viongozi wale wote watakaotumia taarifa hizi za sensa za watu na makazi kinyume cha taratibu, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao chini ya sheria ya takwimu sura namba 351. Bila kusahau viongozi kuendelea kuhamasisha wananchi wetu kuhakikisha kwa pamoja wanashiriki zoezi hili la sensa ya watu na makazi, na kila mmoja anashiriki zoezi hili mara moja. Ndugu yangu Mwanakilwa, zoezi hili unashiriki mara moja tu, usijirudie. Ndugu zangu Wanakilwa, vile vile kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali inaendelea kutukumbusha juu ya mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Ndugu zangu, malaria ni ugonjwa ambao unaenezwa na mbu aina ya Anopheles anayesambaza vimelea aina ya Plasmodium vinavyosababisha malaria. Na ugonjwa huu unaathiri au unapatikana sana mazingira yenye hali ya joto, na ukiangalia Kilwa ina hali ya joto. Kwa hiyo hapo mpaka hapo malaria ipo hapo. Hivyo ndugu zangu, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali inatukumbusha kutumia vyandarua vilivyotiwa dawa ili tuweze kujikinga na malaria, hususan nyakati za usiku. Tusafishe maeneo yote ya makazi kwa kufyeka nyasi, kusafisha mitaro, kufunika visima, kufukia madimbwi. Tuhakikishe tunaondoa mazalia ya mbu, ikiwa ni pamoja na kutumia viuatilifu. Pia ndugu zangu, tunakumbushwa kuweka utaratibu wa kupima Ndugu zangu wana Kilwa, tuwekeni utaratibu wa kupima. Saa hizi kupima malaria ni bure. Ukikuta na maambukizi ya malaria kutibiwa bure. Kwa hiyo kazi kwako ni moja tu. Amka, ukijihisi una dalili za malaria, hata bila kujihisi na dalili za malaria, hivyo hivyo ulivyo, nenda kapime. Ukikuta huna vizuri, unachukua tahadhari kuhakikisha upate na maambukizi. Ukikuta na maambukizi sio mbaya, unatibiwa, unapewa dawa, ikiwa ni pamoja na dawa mseto unatumia, unapona, unazingatia shauri na sasa wataalamu, mambo yanaendelea, unaendelea kufanya kazi, kukuza uchumi wako mwenyewe na kukuza uchumi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Ndugu zangu wana Kilwa, bila kusahau dada zangu, mama zangu, ukijihisi wewe ni mjamzito, mapema kituo cha afya. Nenda kituo cha afya ukaangalie maendeleo yako wewe na mtoto aliyoko tumboni, ikiwa ni pamoja na kupewa chandarua kilichotiwa dawa bure na kuanza matumizi ya dozi ya SP ambayo ni dawa kinga dhidi ya maambukizi ya malaria. Mama zangu, dada zangu, tunaelewana hapo? Zingatia hilo. Pia ndugu zangu, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali inaendelea kutukumbusha juu ya mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi chini ya kauli mbiu tuzingatie usawa, tokomeza ukimwi na ugonjwa wa mlipuko. Ndugu zangu wana Kilwa, mtakumbuka mwaka 1983 taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watu wake walibainika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na vilisambaa kwa kasi sana mwaka 1990 mpaka mwaka 2000. Takriban watu 200,000 kila mwaka walikuwa wanakutwa na maambukizi. Hivyo ndugu zangu, kwa sababu nguvu kazi ya taifa hili kubwa iliangamia, ndugu zetu wengi walipotea, ikapelekea mpaka ugonjwa huu kuwa janga la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali inatukumbusha kuacha na kubadili tabia hatarishi zinazopelekea kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, ikiwa ni pamoja na ngono zembe. Pia ndugu zangu wana Kilwa, tunakumbushwa wazazi tuhakikishe tunafuatilia makuzi ya watoto wetu ili kuweza kuwaweka kwa salama juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, hususan watoto wa kike. Baba, mama, kaa na mtoto, zungumza naye, muelekeze ni nini anatakiwa kufanya ili awe salama juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, bila kusahau kuweka utaratibu wa kupima. Ndugu zangu wana Kilwa, tuweke utaratibu wa kupima afya zetu na kuchukua hatua kulingana na majawabu tunayopewa na wataalamu. Kupima ukimwi, ndugu zangu wana Kilwa, ni bure. Ukikuta na maambukizi, matibabu bure. Kwa hiyo kazi yako ni moja tu, amka, nenda kapima afya. Na hata leo kwenye viwanja vya mkesha natumai kutakuwa kuna banda la kupima maambukizi ya ukimwi, si ndio mheshimiwa?
Lipo.
Lipo. Fika hata pale, nenda kapime, tambua afya yako, chukua hatua. Ukikutwa na maambukizi, haina haja ya kukata tamaa. Maisha lazima yaendelee. Cha msingi wewe zingatia shauri na saa za wataalamu, alafu fuata utaratibu mzuri au utaratibu sahihi ulioelekezwa wa matumizi za dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Afya inakuwa vizuri, maisha yanaendelea, unafanya kazi zako kama kawaida, unakuza uchumi wako wewe mwenyewe na uchumi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Na ukikutwa hauna, basi uchukue tahadhari, usijisahau. Chukua tahadhari kuhakikisha upate na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pia ndugu zangu wana Kilwa, kuna wale ndugu zetu wale na mimi nawaita Watanzania wazalendo. Wale ndio Watanzania tunaowataka sisi. Anaenda anapima kwa hiari yake, anakutwa na maambukizi kwa hiari yake, anaamua kujitangaza katika jamii kwa lengo zuri la kuhakikisha maambukizi hayaongezeki tena. Watu wale tusiwanyanyapae. Watu wale tusiwanyanyapae, tushirikiane nao kwa kila hali katika shughuli zote za kiuchumi, kijamii, shughuli zote za maendeleo, na ikiwezekana hata madaraka, mamlaka tuwape. Tena tuwaunge mkono hata kiuchumi, wakuze uchumi wao wenyewe na uchumi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Kilwa, mkifanya hivyo au mkiyazingatia hayo, mtakuwa mmeunga serikali mkono juu ya swala zima la maendeleo ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila kusahau, mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kutukumbusha juu ya mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu tuelimishane juu ya tatizo la dawa za kulevya kuokoa maisha. Ndugu zangu wana Kilwa, dawa za kulevya zinazosumbua nguvu kazi ya taifa hili ambalo ni vijana kwa wingi au kwa spidi kubwa, ya kwanza ni bangi, inafuatiwa na mirungi, kokeini, heroini na madawa mengine ya kulevya. Hivyo ndugu zangu, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali inatukumbusha tutoe taarifa kwa wale watu wote wanaojihusisha na shughuli za dawa za kulevya: mkulima, mfanyabiashara, msafirishaji. Ndugu yangu mwana Kilwa, ukimwona mtu yule, nenda karipoti polisi. Nenda polisi karipoti kwamba kuna mtu pale jirani yule anafanya shughuli za bangi bangi, shambani kwake kaweka bangi mle, amelima.
Fanya hivyo mtakuwa mmeisaidia serikali juu ya swala zima mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Bila kusahau, ikishindikana kwenda kuripoti polisi, basi piga namba 119. Taarifa itafikia mamlaka husika na hatua zitachukuliwa. Pia vijana wenzangu, tuache mila potofu. Tunaamini kwamba eti tukitumia dawa za kulevya zinaongeza nguvu za kufanya kazi. Nakudanganya nani? Nguvu ya kufanya kazi katika mwili wa binadamu inatengenezwa na lishe na mazoezi. Wewe zingatia lishe, fanya mazoezi, nguvu inakuja yenyewe. Unafanya kazi zako vizuri na malengo yanatimia. Ukiwa kijana safi, mstaarabu, jamii inakupenda. Pia tujihusishe sana na shughuli za stadi za maisha. Vijana tusikaekae kwenye vijiwe vijiwe tu tukiwa tuko ruzi. Tujihusishe, tufanye kazi ambazo zinatufanya tuwe bize. Kazi ziko nyingi za stadi za maisha. Tufanye shughuli zile ziweze kutuwezesha sisi kukuza uchumi wetu wenyewe na kukuza uchumi wa taifa letu. Tusikae kwenye vijiwe, matokeo yake tunashawishiana, tunaanza kutumia madawa ya kulevya. Wazazi walezi, fuatilia makuzi ya mtoto. Fuatilia makuzi ya mtoto kuhakikisha mtoto ajiunge na vikundi hatarishi vitakavyomfanya aanze kutumia madawa ya kulevya. Usimwache mtoto anakuwa peke yake tu kama kuku wa kienyeji. Mfuatilie mtoto, utambue makuzi yake na umwelekeze nini anatakiwa kukifanya. Bila kusahau viongozi kuendelea kutoa elimu. Viongozi, endeleeni kuielimisha jamii yetu kila wakati. Elimisheni jamii kuhakikisha jamii inakuwa na uelewa wa kutosha juu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Ndugu zangu Wanakilwa, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali inaendelea kutukumbusha juu ya mapambano dhidi ya adui wa haki, adui wa maendeleo, rushwa. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya mapambano dhidi ya rushwa ilifanikiwa kuunda taasisi za TAKUKURU na ZAECA. TAKUKURU ikifanya kazi Tanzania bara, hiyo ZAECA inafanya kazi Tanzania visiwani, Zanzibar, na ikafanikiwa kuongeza pato la taifa, huduma katika ofisi za umma zikawa zinapatikana kwa wakati, fedha ya serikali au fedha ya umma ikawa inatumika kwa usahihi. Lakini rushwa bado ipo na inaendelea kusumbua jamii yetu, inaendelea kusumbua Tanzania. Kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali inatukumbusha kusema hapana vitendo vyote vya rushwa, kutoa taarifa kwa TAKUKURU au kutoa taarifa kwa kupiga namba 113 juu ya watu wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa, kushiriki mahakamani kutoa ushahidi kwa washtakiwa wote wa vitendo vya rushwa, bila kusahau kuzingatia sheria za nchi yetu zitazotufanya sisi kuwa raia wema na kuachana na vitendo vya rushwa. Ndugu zangu, tuiunge serikali mkono kwa kutokutoa wala kupokea rushwa. Na viongozi, endeleeni kutoa elimu katika jamii yetu kuhakikisha jamii inakuwa salama na inakuwa na utambuzi wa kutosha juu ya mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu zangu Wanakilwa, mkifanya hivyo, ili tatizo la rushwa katika nchi yetu tutakuwa tumeliondoa na nchi yetu itakuwa salama, itakuwa na amani juu ya swala zima la rushwa. Bila kusahau Mwenge wetu wa Uhuru, mbio hizi zinaendelea kutukumbusha juu ya uzingatiaji wa lishe bora kwa uchumi imara, chini ya kauli mbiu lishe bora ni msingi wa uchumi imara. Ndugu zangu Wanakilwa, ninapozungumzia lishe bora ninamaanisha mlo kamili, na ninaposema mlo kamili namaanisha ulaji wa vyakula mchanganyiko kutoka makundi matano. Na ninapozungumzia makundi hayo matano namaanisha vyakula vyenye asili ya nafaka na mizizi, vyakula vyenye asili ya nyama na mikunde, vyakula vyenye asili ya mafuta, mboga mboga, bila kusahau matunda na maji safi na salama. Ndugu zangu Wanakilwa, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali inatusisitiza uzingatiaji wa ulishaji ulio sahihi wa mtoto na mchanga, ikiwa ni pamoja na kumnyonyesha maziwa ya mama miezi 6 ya mwanzo. Mama zangu, dada zangu, mpo? Mbona mwitikii jamani? Hakuna wanawake huku? Mnasema jamani, wanawake sasa hivi mko juu, kwa hiyo mkiitwa inabidi muitike kweli kweli. Mama zangu, dada zangu, mpo? Hili linawahusu hili, kwamba unapojihisi wewe ni mjamzito, kwanza anza kuzuia kituo cha afya mapema, nenda kliniki. Unapojifungua utaratibu uendelee, ili uweze kuelekezwa ni vyakula gani natakiwa ule ukiwa mjamzito, ni vyakula gani natakiwa ule ukishajifungua mtoto, na ni vyakula gani natakiwa muandalie mtoto baada ya miezi 6 na kuendelea. Kwa sababu kuna matatizo yanayokumba watoto wetu ambayo yanapelekea kuleta matatizo mpaka ukubwani. Dada zangu, mama zangu, kama ulikuwa
Mwenge wa Uhuru umekagua, lakini mradi wetu katika ukaguzi, jengo letu bado ni jipya, bado linajengwa, tayari lina nyofu. Mradi wetu kwa maana ya jengo hili hapa ambalo tayari limeshawekewa madirisha ya grili, Gilili zilizoelekezwa kuwekwa katika BOQ. Ndugu zangu wana Mpitimbi, inatakiwa ziweke gilili kwa maana ya flat bar za milimita 4. Finishing tayari jengo lina nyufa. Jengo letu ile hapo bado tayari lishakuwa na nyufa na testi kweli hazikufanyika. Maana testi matokeo yametoka sijui tarehe 24 mwezi wa 4. Tarehe 24 mwezi wa 4 jengo limejengwa tangu sijui mwaka gani. Maana yake material yalitumika hapa sio, ndio maana jengo tayari lishaanza kupata nyufa. Mainjinia mjitathmini. Alafu injinia anaulizwa anatoa majibu mepesi. Viongozi, kwa hiyo ni makini. Haya mambo yakienda mbele yakirudi nyuma yanakuwa na hatari zaidi. Yaani anakuwa na hatari mara mbili. Kwa hiyo usipojiangalia hapo ni shida sana hiyo. Swala jingine ni swala la ndugu zangu wana Mpitimbi, Kibindimbi. Jamani, ndo naingia sasa nyumbani taratibu, naenda na kopa mazingira. Nipeni muda. Ni kwamba Mwenge wa Uhuru huwa unaweka mawe ya msingi kwa majengo ambayo yameshafika ngazi ya lenta na kuendelea. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mpitimbi, msije mkakata tamaa. Msikate tamaa kwamba Mwenge wa Uhuru hujaweka jiwe la msingi kwenye jengo letu. Huwa unaweka mawe ya msingi kwenye majengo yanayoanzia ngazi ya lenta na kuendelea. Kazi mnayoifanya ni nzuri. Jitahidini awamu nyingine, hata mkishapaua, mmeshaweka finishing, mmemaliza kila kitu, Mwenge wa Uhuru utakuja, viongozi wapo watafanya na mengine ataenda. Lakini jengo letu lile halijafika ngazi ya lenta. Inatakiwa hiyo kwenye lenta na kuendelea, lakini kwenye lenta lile halijafika. Kwa hiyo hapo naweza nikasema ndio kigezo kikubwa kwa maana ya jengo lile kule. Jengo hili hapa ndio ubora kama huu hapo haujawa vizuri. Na milango pia kwenye jengo hili, na hata kama mtakuja kurekebisha inabidi irekebishwe, maana zile chopu zimepinda. Mafundi wameona na viongozi wengine tulikuwa tunakagua nao wameona. Hivyo ndugu zangu wana Mpitimbi, kwa kasoro hizo Mwenge wetu wa Uhuru hauko tayari kuweka jiwe la msingi katika mradi huu, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nipo tayari kuendelea na ratiba inayofuata. Bila kusahau ndugu zangu wana Mpitimbi, endeleeni kukumbushana juu ya ushiriki katika tuliotumia katika ukaguzi wa kituo chetu cha afya. Tulikuwa tunaangalia ubora na viwango vya mradi wetu kama vimezingatiwa, pia kuangalia kama thamani ya fedha na mradi wenyewe viko sawa. Wataalamu wanasema value for money. Na yote hiyo tunaifanya kuhakikisha fedha ya umma au fedha ya serikali inatumiwa au inazingatiwa, inatumiwa katika maelekezo yaliyotolewa. Ndugu zangu wana Mpitimbi, Mwenge wa Uhuru umekagua mradi. Mwenge wa Uhuru kuna mradi, kuna kasoro umezibaini katika mradi. Ya kwanza kabisa ni testi za material. Ndugu zangu wana Mpitimbi, material mradi kabla hujajengwa huwa kuna material ambayo yanatumika kwenye kujenga mradi ambayo imetolewa maelekezo, inatakiwa ifanyiwe test, yakapimwe. Kuna sehemu maalum ya kwenda kupimwa material hayo ni tofali, zege na nondo. Hizo test hazijafanyika. Jambo lingine, mradi wetu, shida nyingine ipo katika swala zima la uongozi. Uongozi uko uongozi, yani uongozi hauzingatiwi. Nyaraka hazizingatiwi katika swala zima la uongozi. Yaani utaratibu wa uongozi haufuatwi kuanzia ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu au ngazi ya juu kurudi ngazi ya chini. Watu wanasaini nyaraka kwa kurukaruka. Matokeo yake kuna nyaraka ambazo zinatakiwa zisainiwe hazijasainiwa. Na tafasiri ya nyaraka kutokusainiwa na wakati inatakiwa kusainiwa, tafasiri yake ni kwamba kuna mazingira ambayo sio mazuri, kuna mazingira ambayo yanaashiria upotevu au ubadhirifu wa mali ya umma ambayo ni fedha ya serikali. Hivyo ndugu zangu, kwa kutokuwepo kwa saini hizo na pia na kipengele cha manunuzi na uidhinishaji wa fedha za serikali za ujenzi wa mradi huu kutokufuata utaratibu kunaonyesha dhahiri kwamba kuna ubadhirifu wa mali ya umma, kuna ubadhirifu wa fedha ya serikali. Kwa mtindo huo, kwa sababu hizo na mradi kuwa chini ya kiwango, Mwenge wetu wa Uhuru hauko tayari kuweka jiwe la msingi katika mradi huu wa kituo cha afya. TAKUKURU Afisa TAKUKURU upo? Uko wapi kaka? Mwenge wa Uhuru unaagiza afisa TAKUKURU achukue nyaraka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya zinazohusiana na ujenzi wa mradi huu. Unifanyie uchunguzi nipate taarifa ya awali ndani ya siku 3 kuanzia leo juu ya matumizi ya fedha ya ujenzi wa huu mradi. Pia nifuatilie hii nyaraka. Kwa nini unakuwa kopi mradi wote? Nipate taarifa ndani ya siku 2 kuhusu nyaraka au siku 3 tu nileta ile taarifa nyingine. Baada ya hayo, naendelea kuwakumbusha ushiriki wa zoezi mbio za Mwenge wa Uhuru katika miradi yetu ambayo ilikuwa ni mradi wa madarasa matatu na ofisi moja. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi kweli, na ikiwa ni sehemu ya kuangalia ubora wa mradi, kama mradi umejengwa katika ubora na viwango vinavyotakiwa, pia kuangalia kama mafedha ya serikali iliyotolewa imetumika katika matumizi sahihi. Na yote hii tunaifanya kwa kuhakikisha mradi unajengwa, thamani ya pesa na mradi wenyewe viwe viko sawa. Lakini katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, Mwenge wa Uhuru umebaini kasoro katika mradi wetu. Japo kuna vitu vingine wamefanya vizuri, kwa maana ya tiles nzuri, mafundi wazuri. Sehemu zingine nikitoka nasikia tiles hizi ziko vipi, wamejitahidi vizuri. Lakini katika swala zima, katika ujenzi wa majengo ya serikali kuna vitu vinatakiwa vizingatiwe. Ukizingatia maelekezo hayo, hayo maelekezo ndio yanakufanya unakuwa na uhakika wa mradi unaosimamia au mradi unaojengwa. Vitu vyenyewe vya kuzingatia ni vipimo vya vifaa vinavyotumika katika swala zima la ujenzi wa mradi. Mradi wetu unahusisha matofali, nondo na zege, na ndivyo vitu vinavyotakiwa kupimwa ambavyo vinaonyesha ile nini uimara wa jengo. Lakini katika mradi wetu wa madarasa na ofisi hivyo vitu havijafanyika kabisa. Kwa maana hiyo umepelekea kuonekana kwa viwango vya madarasa havijafikiwa katika ubora unaotakiwa. Yaani kwa pointi hiyo tu Mwenge wa Uhuru umeshindwa, au Mwenge wa Uhuru umeshindwa kupata uhakika wa uimara wa jengo. Kwa maana hiyo Mwenge wa Uhuru hauko tayari kuzindua mradi. Bila kusahau nyaraka ziko pale zinatakiwa zisainiwe. Kuna watu wanatakiwa wasaini nyaraka zile, hawajasaini. Wamesaini sijui watu wangapi, sehemu mtu anatakiwa saini. Ndio maana ikiwepo pale mtu hajasaini nyaraka, matokeo yake pesa imetoka. Watu wanafanya vitu kwa mazoea. Kuna vitu vinatakiwa viwe kwenye mradi havijawekwa. Mtu anakuambia sijui mazingira, mara sijui nini. Walioleta hela wameleta na maelekezo zizingatiwe, haijazingatiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio matokeo yaliyofanywa na Mwenge wa Uhuru katika mradi wa madarasa matatu na ofisi moja. Hivyo afisa TAKUKURU, afisa wa TAKUKURU, kaka unaitika afisa? Unaitika rafiki yangu. Chukua nyaraka, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unifanyia uchunguzi wa matumizi ya pesa iliyotumika utekelezaji wa mradi. Nipate taarifa ya awali ndani ya siku 3 kuanzia leo au kuanzia kesho, kwa sababu leo ishaisha. Kuanzia kesho nipate taarifa halafu.
Licha ya miradi minne kati ya 13 kukataliwa na Mwenge wa Uhuru wilayani Kilwa mkoani Lindi, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Saidi Geraruma ameipongeza serikali ya kijiji cha Kipindimbi kata ya Njinjo kwa kutoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji na viongozi wanaosimamia mradi huo LUWASA. Geraruma amesema licha ya kutoa pongezi hizo, amewasihi wasimamizi wa mradi kuendelea na kasi nzuri ili kuweza kukamilisha mradi huo wa maji kwa wakati na wananchi waweze kunufaika na mradi huo.
Zangu wana Kipindimbi, Mwenge wetu wa Uhuru umefika maeneo haya kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu wa maji. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekagua mradi. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea kuzungumza, nitoe pongezi kwa serikali ya kijiji. Kazi nzuri mmeifanya. Kazi nzuri mmeifanya kuonyesha mnajali wananchi wenu kwa kutoa eneo huu mradi ujengwe hapa ili uweze kuwafaa wananchi.
Ikiwa ni sehemu ya harakati za kumtua mama ndoo kichwani. Hongereni sana viongozi. Jambo lingine, unajua mtu akifanya kitu kizuri tunasifia. Ukifanya kitu kibaya pia tunasema, eh? Yaani kama nikuzomea tunakuzomea. Bwana, viongozi wote wanaosimamia mradi, hapo mmeupiga mwingi. Hongereni. Sasa viongozi, mradi bado unaendelea kujengwa. Msije mkasifiwa mbio mkapitiliza nyumbani. Tumewasifia ndio. Sasa msije mkapitiliza. Bwana we, jengeni mradi ukamilike kwa wakati, wananchi wetu waanze kunufaika na maji. Waanze kupata maji kwa wakati. Fedha ipo, jenga mpaka mahali ambako inatakiwa kufikia ifikie. Kama mradi umekamilika, wananchi waanze kunufaika. Tunaelewana viongozi? Endeleeni na spidi hiyo hiyo, spidi sio mbaya, spidi nzuri, vigezo mmezingatia. Kidogo nyaraka zinaonekana, mlolongo unaonekana. Kuna mazingira au kwa sababu kuna maengineer ni wengi. Na kuna mahali pengine bwana, maengineer wapo lakini mambo yanatufanyia, Mungu anajua. Huku maengineer mnafanya kazi vizuri. RUWASA hongereni sana, kazi nzuri. Hakikisheni mradi unakamilika kwa wakati. Wananchi wetu wapate kunufaika na maji.
Awali akisoma taarifa ya mradi huo, meneja wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira RUWASA wilayani Kilwa, Injinia Ramadhan Mabula amesema kuwa gharama za mradi huo ni milioni 352. Aidha, amesema mradi huo ukikamilika utawawezesha wananchi kupata huduma ya maji safi na salama karibu na makazi yao na kupunguza maradhi yanayotokana na matumizi ya maji yasiyo safi na salama.
Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 352,875,970, ambapo ni loti namba 1 ya mkataba wa NA.AE 102/2021/HQ/C/W/24 wenye jumla ya shilingi milioni 729,400,743,094.10. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, manufaa ya mradi. Mradi huu utaweza upatikanaji wa huduma ya maji karibu na makazi ya watu, utapunguza muda uliokuwa unatumika kutafuta maji. Mradi utapunguza magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo salama na utatengeneza ajira karibuni watu 68. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kwa heshima kubwa naomba ukague mradi kisha uweke jiwe la msingi.
Mifugo ni nyenzo muhimu katika uzalishaji wenye tija na faida za mifugo na mazao yake katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, zoezi la utambuzi na usajili na ufuatiliaji wa mifugo kwa njia za heleni za kielektroniki lilizinduliwa kitaifa mwezi Agosti mwaka 2021 mkoani Rukwa na Mheshimiwa Mashimba Ndaki, Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi. Katika wilaya yetu zoezi hili lilianza tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2022 ambapo hadi tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2022 jumla ya ng'ombe 11,155, mbuzi 1294, kondoo 14 na punda wawili wamekwisha vishwa heleni za kielektroniki zitakazosaidia ufuatiliaji wa mifugo hiyo katika vijiji vya Miteja, Somanga Kusini, Matandu, Somanga Simu, Marendego, Isangi na Kingombe na Singino. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, gharama za zoezi hili ni wafugaji wenyewe ambao wameelimishwa na kuhamasishwa kuchangia gharama za uwekaji wa heleni kwa gharama ya shilingi 1750 kwa ng'ombe na punda na shilingi 1000 kwa mbuzi au kondoo. Hadi tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2022 jumla ya heleni 20,000 za ng'ombe na punda zenye thamani ya milioni 35 na heleni 6,000 za mbuzi na kondoo zenye thamani ya milioni 6 zilipokelewa.
Hadi sasa jumla ya shilingi milioni 20,835,500 zimepokelewa toka kwa wafugaji waliosajiliwa mifugo yao kama malipo. Zoezi hili kwa makadirio litagharimu jumla ya shilingi milioni 312,500,000 hadi kukamilika kwake kwa makadirio ya mifugo yake. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa heshima kubwa naomba ushiriki wa kuvisha heleni na kutuzindulia zoezi hili katika wilaya yetu. Naomba nimalize kwa kusema sensa ni msingi wa mipango na maendeleo.
Fanya na maelekezo yaliyotolewa na wataalamu, Mwenge wa Uhuru umebaini kuwa zoezi hili ni la muhimu sana na inatakiwa wafugaji wote wapewe elimu hii kuhusiana na swala zima la hizo heleni, kwa sababu ni la msingi sana. Na kwa maelekezo ambayo ametoa wataalamu, kama ng'ombe anaweza akapotea ukampata popote atakapokuwa, kwa hiyo ni jambo la msingi. Kuna muda wanyama wanaliwa, kuna muda wanyama kweli wanaibiwa. Kwa kama akiwa na heleni, nafikiri itakuwa ni jambo jema sana na itakuwa inarahisisha kupata mahali mfugo wako utakapokuwa ukiwa umepotea na vitu vingine kama vile pale. Mimi nafikiri hapa cha kufanya ni elimu iendelee kutolewa, sio kwa Kilwa tu, ikiwezekana kwa Tanzania nzima, maana wafugaji hawako Kilwa peke yake. Mwanza kuna wafugaji wengi, ukienda Kagera wafugaji wamejaa, Shinyanga, mikoa ya Mara, ukienda mikoa ya kaskazini kwa maana ya Arusha, kuna wafugaji wengi kule. Kwa hiyo mimi nafikiri ingetolewa elimu kwa Tanzania nzima na wote wawe na uelewa huo, na maafisa pia waendelee pia kutoa elimu katika jamii kwa maana mahali walipo, na hizo ziwe endelevu ya mifugo iliyozaliwa ikifikisha umri unaostahili wanawekewa heleni. Na kwa gharama zenyewe pia naona gharama sio gharama kubwa sana, nikiwa namaanisha kwamba mfugo ukizaliwa ukifika umri unawekewa. Umri wa mfugo kuwekewa heleni ni miaka mingapi? Kuanzia miezi mitatu. Haya, kwa hiyo ndama akizaliwa miezi mitatu weka heleni. Ukisema uwanja uendelee kuongezeka utashangaa gharama inakuwa kubwa. Kwa hiyo kwa changamoto. Mimi nafikiri inapendeza, mnyama anazaliwa, anafikisha umri, anawekewa. Anazaliwa, anafikisha umri, anawekewa, kwa maana kwamba kuepusha zile fanya na maelekezo yaliyotolewa na wataalamu. Mwenge wa Uhuru umebaini kuwa zoezi hili ni la muhimu sana na inatakiwa wafugaji wote wapewe elimu hii kuhusiana na swala zima la hizo heleni, kwa sababu ni la msingi sana. Na kwa maelekezo ambayo ametoa wataalamu, kama ng'ombe anaweza akapotea ukampata popote atakapokuwa, kwa hiyo ni jambo la msingi. Kuna muda wanyama wanaliwa, kuna muda wanyama kweli wanaibiwa. Kwa kama akiwa na heleni, nafikiri itakuwa ni jambo jema sana na itakuwa inarahisisha kupata mahali mfugo wako utakapokuwa ukiwa umepotea na vitu vingine kama vile pale. Mimi nafikiri hapa cha kufanya ni elimu iendelee kutolewa, sio kwa Kilwa tu, ikiwezekana kwa Tanzania nzima, maana wafugaji hawako Kilwa peke yake. Mwanza kuna wafugaji wengi, ukienda Kagera wafugaji wamejaa, Shinyanga, mikoa ya Mara, ukienda mikoa ya kaskazini kwa maana ya Arusha, kuna wafugaji wengi kule.